Yaani wewe usijali, utakula miogo mpaka utachoka. Mingi tu.
Sio miogo tu, mimi nataka na chips.
Mimi nakupenda haki ya Mungu. Chipsi kuku Mashallah mtoto wewe.
Basi na mimi nimekupenda.
Hakuna aliyeniona wewe.
Bwana njoo bwana, tuendelee, hakuna anayetuona.
Uko peke yako?
Yaani niko peke yangu.
Sasa sikiliza mtoto mzuri mrembo. Yaani wewe mimi nataka nikubadilishie maisha.
Kweli?
Kweli?
Si nyumbani kwetu maskini, tukila chai na muhogo mmoja imeisha mpaka usiku yani.
Mama yangu, wewe usijali, kwangu wewe utakula miogo mikubwa hiyo hivi. Yaani wewe usijali, utakula miogo mpaka utachoka. Mingi tu.
Sio miogo tu, mimi nataka na chips.
Mimi nakupenda haki ya Mungu. Chipsi kuku Mashallah mtoto wewe.
Basi na mimi nimekupenda.
Hakuna aliyeniona wewe.
Bwana njoo bwana, tuendelee, hakuna anayetuona.
Hakuna. Sasa sikiliza, utapita pale kwa muuza chipsi ukishatoka shule kesho, sawa?
Ah, so kesho leo leo twende.
Leo leo
Toka pepo libashanda libashaka. Ai, toka pepo haraka. Ai, shindwe shetani. Toka pepo. Toka pepo.
achana nayo. We, umenisikia lakini eh?
Bwana vipi? Eh.
Kama ndo hivyo.
We baba mtu mzima usiokuwa na haya we. Huyu si mtoto wako, yaani kama mtoto wako unamzaa huku unaruka kichwa chura.
Wewe vipi wewe?
We, huyu si kama makamu ya babako, we mtoto wewe.
Si ndo masponsa wewe.
Yaani huyu mtoto 2000, huyu mtoto 3000 ujue.
Sawa, kosa yeye anakuhusu nini kwa?
Wewe nampigia simu Gwajima waziri
Mwambie
Kausha.
na taarifa.
Basi. Kausha basi.
Wewe nyumbani, wewe nyumbani, toka haraka, toka pepo, shindwa shetani.
Pale pale sawa.
Wewe nitampigia simu waziri, huko hapo unamdanganya mtoto. Sheria za Tanzania haziruhusu watoto kudanganyiwa kama hivi,
Waziri mimi rafiki yangu.
hata kama rafiki yako.
Sio yule mshikaji pale anakaa pale anaitwa waziri au?
Useme waziri, unasema waziri kuhusu mambo ya watoto na jinsia, utafungwa wewe, utafungwa.
Basi. Wewe.
Wenzako wakichezea chezea watoto wamefungwa wengi. Kuna kitoto kinajifanya KMC kinatafutwa hicho.
Basi. Ndio.
Sasa wewe abanange.
Basi kausha mchungaji, ulikuwa unasemaje?
Sasa hapo ndio kusema wewe usitafute watoto kama hawa, tafuta mshangazi mmoja uliokubuhu.
Ndio.
Ehe, mshangazi wa maana uliokuzidi mpaka kilo, kila kitu.
Aha. Ndio. Hapo kubwa safi.
Ehe, sasa hiyo kuna nini?
Hii hapa hii. Si unaona?
Safari.
Basi nina safari kibao hata sijui nilikotoka na
Sasa tuingie katika maombi, kwa sababu hilo sio pepo zuri. Hilo pepo natakiwa tulitoe.
afu mimi nina pepo ya kupenda wanafunzi.
Hilo pepo ni baya ile, yani wewe una pepo la kufungwa miaka 30. Na akisikia Gwajima, akisikia umeisha.
Imeisha.
Umeisha, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa tuwafundishe watoto, sio watoto tuwalaghai.
Sasa kweli hapo kwa sababu anafundisha vitu vya Amina.
Sasa tuingie katika maombi. Bwana pewe sifa.
Amina.
Nipe tena. Nipe, sijaona.
Hizi hapa.
Kwa heshima 32 Baba, katika jina lako nimemleta mlevi mbwa huyu, nimemkuta na mlaghai mtoto mdogo Baba, bado iwe ni binti mdogo Baba, nakwenda kulitoa pepo la kupenda wanafunzi, nakwenda kulichomoa katika jina lako.
Oh. Amina. Ndio. Alitoe.
Ai, toka haraka haraka, ondoka haraka haraka.
Amina.
Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ufunuo, watoto wa Ebeneza, wewe kwa heshima 4-5 hapa Baba, toka pepo.
Ndio. Ai. Oho. Hizi hapa. Nimeshatoka.
Sasa kwanza ganda, ganduka. Tena ganda, ganduka. Sasa sikiliza, una maokoto yote hapo nini?
Ndio.
Sasampa, sasala, sasampa.
Sasa
Sasampa, sasampa ka catch power.
hapa mimi hapa sina, kusema kweli. Sina.
Sasa hii niachie sasa. Hapo ulikuwa unaenda klabuni nini tukamalize yote.
Yaani nilikuwa natoka hiyo si safari.
Mwenyewe nataka safari.
Nilikuwa na safari kibao.
Tusafiri wote, tusafiri wote. Tusafiri
Piga kidogo.
kidogo. Kama hapo ndio ilikuwa inaishia.
Kumbe mwanangu we.